Mambo ni freshi, mambo ni poa sana. Habari kubwa ni kuhusiana na mwigizaji maarufu wa tasnia ya filamu za vichekesho hapa nchini Tanzania, anatambulika kwa jina la Clam Vevo. Nafikiri kila mtu atakuwa anamfahamu Clam Vevo ambaye amepata umaarufu sana especially baada ya kujumuika pamoja na Kicheche na kuweza kufanya filamu mbalimbali za vichekesho na pia kuweza kurusha katika vipindi vyao vya YouTube na kuweza kupata airtime kubwa sana katika social network nyingi nchini Tanzania. Yes, watu wengi wanamfahamu Clam Vevo kama ni mwigizaji wa vichekesho, lakini kwa upande wa pili maisha halisi ya Clam Vevo kiukweli amekuwa ni ya tofauti sana, tofauti na wasanii wengi wa kibongobongo. Ameweza kuhusishwa na kuweza kumiliki mali kadha wa kadha kama Clam Vevo. Ni kweli ni kwamba Clam Vevo katika habari yake ya maisha ni tofauti kidogo na wasanii wengi wa kibongobongo. Ameweza kujitahidi kwa namna fulani hivi kuweza kumiliki maisha at least kidogo, mambo sio mabaya kwa upande wake, kwa sababu ameweza kumiliki nyumba yake nzuri ambayo kwa uwezo wake ama kwa kipato chake ni nyumba nzuri sana kwa kibongobongo ama kitanzania ameweza kumiliki, na pia ameweza kufanikiwa kuweza kumiliki na gari kwa ajili ya masuala ya usafiri, tofauti na wasanii wengi wa kibongobongo nchini Tanzania. Kwa Clam Vevo pia anapata pesa nyingi kwa kupitia YouTube na chaneli yake, ukiachilia mbali wakina Kicheche, wakina Esma na watu wengine mbalimbali, lakini kwa Clam Vevo amekuwa akiingiza mpunga mrefu sana na ameweza kupata umaarufu sana kwa miaka ya hivi karibuni. So maisha yake sio mabaya sana, uwezo wake wa kipesa ni mkubwa kiasi. Yes, uwezo ingawa pia bado uwezo ukalinganisha na wasanii wakubwa kama kina Diamond, hauko ni mbali sana kama kina Alikiba na wasanii wengine, lakini kwa Clam Vevo kwa hatua aliyofikia kiukweli ni hatua kubwa, ni hatua nzuri sana ya kimafanikio tofauti na wasanii wengine wa kibongobongo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.